Kituoni, ndugu zanguni, msifikiri kwamba polisi ana uhasama na wewe, hapana. Pale pale ndipo kukimbilia, ndio maana panaitwa usalama. Hapo nimezungumza, ukizungumza usalama, kinachowauma nyinyi wananchi ni hela. Tumekataa, hutakiwi kutoa hela, ndio maana tumetoa leo sera ya jeshi la polisi, hautakiwi kutoa hata senti 5 pale. Imeshindikanika, chonde chonde hapo. Hebu piga simu kwanza. Hivi hivi mimi kama wewe polisi, kama wewe mwananchi, hivi mwananchi huyo polisi atanifanya nini? Atanifanya nini ikiwa mimi nimempigia mkubwa wake? Yeye mwenyewe ni mwajiriwa. Mimi mwenyewe afisa polisi nikikosa utanikuta nawekwa ndani. Mimi mwenyewe nawekwa ndani. Yaani mimi mwenyewe nikikosa nawekwa ndani. Hata huyo unayemsema anatafuta hela, akishagundulika kwamba amechukua hela na anakaa ndani. Kituo cha polisi siku zote tunakaa kama uko wazi hivi. Ukiona kituo cha polisi kimefungwa, maana yake hicho hapo ni vita, labda nchi imepinduliwa. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa yule jamaa akaangalia kama vile anataka kujisaidia hivi. Alitoa TV taratibu, aliulaza zile mbio, ni moja kwa moja kama risasi chwa ndani. Huyu yeye amekimbilia kwenye usalama. Kwa hiyo mtu akiwekwa ndani, sio kwamba huyu mtu amewekwa ndani eti kwamba sasa huyu mtu kwa, sisi polisi pale kwako ni usalama. Yaani ni usalama kwa sababu sisi hata kama ni sisi huwa hatuamini kama ni mwizi. Tunadhani huyo mtu anatuhumiwa kwa ametuhumiwa kuwa mwizi. Sasa mimi na wewe sina ugomvi na wewe. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya awe ni ama ni kichaa, awe ni mwizi mnayemsema ninyi, awe ni mtu. Kwa hiyo watu wote wale wapo wanakimbilia hapo, mahakama ndio itakayopembua kwamba huyu mtu ni mwizi ama sio mwizi. Jamaa, tunakwenda sana mpaka hapo. Kwa mtu akishatuhumiwa kwamba yeye yaani kwamba ampewe kituoni, mnaona kwamba sasa Mungu wangu utafanyaje? Kama ni mama hata chakula siku hiyo hali. Kumbe pale je, angekuwa ameua akipelekwa pale sasa amepona. Sababu huyu mtu mwingine anaweza ameua. Kwa mfano,